Sasa mimi niko pale pale ambapo tumekutana. Si pale ambapo tulikutana juzi. Mimi sijatoka na kusubiria wewe tu uje hapa tufanye yetu, tuzungumze, nikupange vizuri. Unajua mtu gani kila nikilala na kuota wewe tu bwana. Haya, mimi niko hapa. Sikia sasa, ukiwa unatoka hapo kwenu, kuna njia ina kama ina yaani ukiwa unatoka hapo kwenu kuna njia yani kama inakunja hivi.
Ehe, njia imekunja.
Ndio.
Vipi hali yako hapa?
Abishika.
Mara siku hizi unatoka asubuhi asubuhi kweli kweli.
Asubuhi sana mzee wangu.
Eh? Ulikupa kodi yangu nini?
Hapana.
Sijakuelewa eh.
Hapana.
Mhm.
Hapana. Mimi ndo shughuli zangu, yani lazima nitoke asubuhi sana.
Mm.
Na isitoshe kuhusu kodi, nimeshazungumza na mama, yani mkeo.
Ha! Wewe alikodisha chumba ni mimi au mamako?
Yaani yeye ndo
Nakuuliza alikupangisha mimi au mke wangu?
wewe.
Sikiliza tafadhali. Tena tafadhali, sitaki mchezo na kodi yangu. Mimi ndio nakupangisha, nipe kodi yangu kwa sababu umezungumza mama, umezungumza kitu gani na mke wangu wewe?
Yaani mzee nalijua hilo, najua hilo. Na mimi siwezi nikakufanyia kitu chochote kile ambacho kiko nje ya utaratibu wako. Kwa sababu mama mwenyewe ndo alikuja nyumbani.
Mhm.
Kwa hiyo mimi nitakulipa mzee wangu, wala usijali.
Nataka kodi yangu, sikiliza.
Ndio.
Mimi sitaki maskhara. Nataka kodi yangu, ama la sivyo nitakupa siku zangu hizi tatu utalala jikoni. Na kimalizika hapo mimi nakupeleka kwa mwenyekiti wa kijiji, wa mtaa. Ehe, na wewe njoo, njoo. Ehe, mfuatani huku. Njoo. Njoo sogea hapa. Niambie. Huku ni wapi?
Nenda gengeni kununua nyanya.
Nini?
Nenda gengeni kununua nyanya.
Toa sauti.
Tutakuwa banafuata za kachumbali huyo.
Huku ndo gengeni.
Hapana.
Pumbavu sawa. Kwenda. Sikiliza.
Ndio.
Pesa yangu.
Sawa.
Tutakosana.
Sawa, haina shida.
Pesa yangu sitaki maskara na wewe.
Sawa, haina shida. Huyu ni mwanawe?
Mjomba wangu. Nakupa siku hizi tatu utalala jikoni, pumbavu zako.
Sawa, tutakizungumza mzee wangu.
Ikifikia mzee una mtoto wa kike, halafu unaanza kumshuhudia kupika, kuna nazi napikia watoto chakula. Watu watakaopita hapa majirani hawatanielewa mimi niko baba vipi. Sasa leo ni mbili bila sipiki chochote leo. Na mimi ninakaa kimya afu nione jioni hapa nani atalala usingizi na nani atakesha. Pumbavu. Kwa kike saizi hajarudi. Mama. Hivi masara wewe ndio ulikofanya hivi?
Kwani una wasiwasi gani?
Wewe ndio unanifanya hivi? Mimi babu yenu mimi.
Ah, we baba.
Mimi babu yako. Sio wasiwasi wako wa nini? Mimi sio babu yako.
Nataka nikupe ubuyu babangu.
Babu nini pumbavu? Kwa toka toka.
Toka hapa nyumbani kwangu kwenda. Sitaki. Nawe unatoka wapi?
Niko kwenye discussion.
Mimi mtu mzima nivunje nazi, nichambue mchele, nipike na pike chakula nyinyi watoto, hasa mtoto wa kike.
Tuko kwenye group na discuss.
Kikundi cha mnadiscuss nini? Kikundi mimi nivunje nazi, nikune, niwapikie ubwabwa mimi mje mkae mle wasema kwenye discussion. Sasa kwa taarifa yako ngoja. Ah, na mimi leo na mimi nakuwa kwenye discussion, hakuna kupika hapa. Discussion mpaka asubuhi twende. Twende kwenye discussion. Twende bado mjamaliza muda mtaona discussion. Twende.
Kaka, mambo vipi?
Eh? Njema.
Bana bro, samahani rafiki yangu.
Mimi sasa ujala mimi nini babako?
Na siku ya pili leo sijala.
Uende kwa watoto yatima wakusaidie.
Bro, nisaidie.
Kusaidia kitu. Kwa watoto yatima, umeona lile gorofa ile? Ukishafika pale kwenye gorofa tuuliza pale. Wanakula vyakula kibao kibao. Kwa hiyo ukichukua pale msosi fresh nini? Fresh. Naona bwana. Jamani nini?
Wewe una kitu hapo.
Sina.
Wewe una kitu. Na nini hapo?
Eh?
Na nini?
Sasa bro, what is doing go?
Kwa nielewi ya.
Ah.
Wewe uelewi ya. Naongea na wewe uelewi.
Naelewa.
Sasa nini? Toa kile ulicho nacho.
Mwenzangu mimi sina chochote mimi. Natoa nakupa.
Sikia. Saula.
Toa. Hii hapa.
Achia hiyo. Kazini. Sasa una nyingine.
Sina nyingine.
Una uhakika?
Wakina mama wa mama.
Oe. Umeona yule mzee?
Ah, babangu yule na mdogo wangu yule. Sio wale.
Nikiwa kazini hakuna cha baba, umeelewa? Unapiga kazi.
Ndio.
Unampola yule mzee.
Hivi babangu mdogo wangu.
Piga tukio, nimeshakwambia kuna baba.
Yule babangu yule mdogo wangu.
Kaza.
Nakaza.
Kasi.
Wewe hapa fanya nini? Hili kundi gani hili? Eh?
Haya, acha usimamizi. Kulia. Kulia. Babangu toa hela, toa. Toa hela. Toa hela. Toa hela.
Wewe umeingiliwa?
Babangu. Toa hela.
Una kichaa?
Sio una kichaa.
Wewe una kichaa?
Nakuambia toa hela.
Nakwambia una kichaa.
Ana simu. Ana simu hapa. Chakula kichwa. Unachezea mimi, unanijua mimi vizuri.
Haifungiwi.
Hiyo haifungii mwisho wa mwezi huu.
Pekua, mpekue,
Pekua.
Amepekua vizuri wapi?
mpapase, mpapase.
Mimi sina hela mimi.
Mzee tulia mzee.
Sababu ya kuchukua irizi bure hapa.
Ana tena hela nyingine.
Mzee toa basi, acha kuchelewesha mambo.
Nitoe nini sina kitu mimi.
Ana kingine.
Sasa basi poa. Au si?
Ndio. Baba.
Alhamdulillah. Mtoto wangu mwenyewe pia ananibia. Kumbe ndio maana akawa mkorofi, kumbe mwizi. Ah! Simu yangu afu ina mambo chungu nzima ile. Yule lazima aondoke. Nyumbani lazima naondoka tu nyumbani siwezi kana mtoto kama mbwa namna hii. Ujangili sasa hivi hauna kabila. Na wewe twende. Kila tuna mpumbavu mwingine. Ah. Wewe nikaona.
Niambie. Shwari.
Hapa sipo.
Upo hapo, uko wapi?
Nipo huko nje.
Wapi? Nje wapi?
Nje ya huku.
Eh? Yaani ndo kazi yako, sio? Eh?
Hapana, hapana, sio kazi yangu.
Wewe unafanya nini hapa?
Sasa nini kanasema kwamba
Naongea na wewe, ulikuwa unafanya nini hapa? Baba hamna kitu, mama hamna kitu.
Wewe, hebu mwachie mwanangu, mwachie mwanangu wewe. Unajua uchungu wa kuzaa wewe?
Nyanyachie. Wewe unamfundisha hawa anakuja kunichungulia mimi ndani.
Akuchungulia nini wewe?
Mke wangu nimemwacha kalama yuko wewe mche kabisa huko. Kwa hiyo hawa wanakuja nitakupiga makofi.
Yaani tena huyu hajawahi kupigwa, umesikia wewe?
Kuchungulia kuchungulia.
Usinipigie mwanangu. Umesikia wewe mzee wewe?
Yaani baba, mama, watoto wote vimeo.
Kwenda hapa. Mimi wewe tena utuache.
Baba hamna kitu, mama hamna kitu.
nao.
Chana nao baby.
Tena nao tu.
Na mwanamke ungekuwa mzuri wewe, lakini sura baya.
Na mwanamke huko mzuri wewe, lakini sura baya.
Ona mwana. Hivi hajakuumiza kweli huyu?
Ameniumiza.
Kwa nini wamenikaba?
Nenda kukaba.
Huyo kanikaba na wenzake jana.
Uliona mtoto mkaba babake.
Na wewe unanikaba mimi hapo kwa nini sababu? Sababu.
Kama watu wewe mzee, mbona lawama wewe? Huyu haendi. Nakwambia huyu aondoke.
Ndio shampiga, nakwambia ndio shampiga.
Aondoke mwanangu.
Na.
Sautie saizi hapa. Haendi.
Utaona kama haendi, hana miguu haendi utaona. Mba. Hato.
Nakwambia haendi. Wewe mzee wewe uone hata huyu mtoto unamfukuza anaenda wapi wewe?
Mba. Mwe mkubwa.
Hebu anaenda wapi sasa hivi? Hebu niache uone au una taibu na roho mbaya mzee wewe. Huyu mtoto wako unamfukuza aende wapi?
Nitakupiga.
Aende wapi unampiga nini? Hebu acha roho mbaya zako wewe.
Utanikumbuka.
Hawa.
Wapi?
Unampiga mamangu, unampiga mamangu, unampiga mamangu.
Wewe. Niache. Unamfukuza aende wapi mtoto wako wewe? Wewe mzee mwana mmoja.
Utanikumbuka.
Mwangalie.
Wasemaje?
Niache.
Subiri. Subiri hapo hapo. Njoo kuja.
Mwangalie roho mbaya tu. Wewe unamshinda mtoto wako akakulelee nani? Wanaume wengine si wako, niache mimi.
Njoo tu ndani.
Wewe.
Nini? Subiri naje.
Yaani uone hata aibu. Yaani jamani, mtu mzima anamfukuza mtoto wake kweli? Yaani
Ndani, ingia ndani.
na niache taingia mwenyewe kwa mlango.
Ingia ndani. Ingia ndani.
Niache.
Ingia.
Hapo mzee wewe sio mzima.
Ingia ndani kubangu.
Sasa unamfukuza yule mtoto unamfukuza nyumbani.
Nakuja. Kubangu. Kubangu.
Odi! Odi! Wenyewe!
Shida.
Uone hata aibu, unashindwa kunisalimia mimi wewe? Eh? Hebu nisalimie. Nisalimie. Hebu nisalimie. Nisalimie nakwambia. Sasa kama ni shida, shida yangu kodi yangu.
Naomba nikuulize. Mkataba wa nyumba hii tuliandikishiana mimi na wewe au mume wangu na mume wako?
Mume wangu na mume wako.
Sasa kama basi ni mume wangu na mume wako, acha naomba wafanye kazi yao na sisi tufanye yetu, sawa?
Wewe! Wewe, wewe dada wewe.
Unanipigia kelele nimepumzika. Ha?
Sijaona mwanamke anadharau kama huyu.
Huu si uchulo. Huu uchulo.